Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama.
Nini hasa kimejitokeza kwa Simba kufanya comeback wakati Singida Big Stars walifanikiwa kusawazisha na wakawa wanacheza mpira mzuri mno kiasi ambacho kwa mimi takwimu zangu nikiutazama mchezo jinsi ambavyo umechezwa, naona Simba amezidiwa ball possession licha ya kwamba ameonekana kushinda mabao 2-1 mpaka sasa.
Ukiwatazama Singida kipindi cha pili walikuja katika mtazamo wa kufanya kila kitu kwa haraka na kuwa wa kwanza kwenye kila kitu ambacho kinatokea, hali ambayo ikawa inafanya mechi kuwa nzuri na bora zaidi. Lakini aina ya mabadiliko ambayo Singida waliyafanya yalilenga pia kuja kuongeza hiyo hali ya kujituma zaidi, kuja kushambulia, lakini kutumia sana nguvu katika kutokana na nature ama aina ya wachezaji ambao wamewaingiza. Mtu kama Deus Kaseke, matumizi ya nguvu, kasi kwake yamekuwa yako sawasawa kabisa. Maana yake mwalimu alilenga kuja kuongeza nguvu kubwa katika eneo la kushambulia, lakini kama itakuwa tofauti na ambavyo amepanga, basi atumike kwenye kuongezeka katika eneo la midfield, lakini pia nguvu yake itumike kwenye kukata mawasiliano ya timu pinzani, kitu ambacho kwa Simba aina ya mabadiliko ambao wao waliyafanya kwenye eneo la kushambulia. Walitoa wachezaji ambao walionekana kuwa na nyakati bora kama Kibu Dennis kipindi cha pili alikwenda nje dakika za mwisho mwisho, lakini pia aliingia Luis Jose Miquissone katika eneo la kushambulia. Alitoka Clatous Chama ambaye Chama ukimwangalia kwa wachezaji wake, kwangu mimi alipambana sana kipindi cha kwanza kuhakikisha anaendana na kasi ya mchezo, lakini nadhani mipango ya mwalimu aliona kabisa kama kadri muda unazidi kusogea pengine nguvu yake ilikuwa inapungua, akaamua kumuongeza mtu kama Israel Mwenda katika eneo pia la pembeni, kwa maana ya mchezaji ambaye ana uwezo wa kujilinda lakini pia ana uwezo wa kushambulia, na anaonekana pia aliingia katika mpango mkakati maalum, kwanza eneo ambalo alikuwa anakaa, lakini aina pasi pia ambazo alikuwa anapiga. Ameingia Jean Baleke katika eneo la kushambulia. Kwanza ulihitaji mtu ambaye anaweza kuendana na hizo vurugu ambazo zilikuwa zinatokea katika mechi dhidi, katika eneo la ulinzi kwa Singida, lakini unatakiwa kuwa na mtu ambaye ni mbishi, akiwa na mpira anaweza kukiuka nao, anaweza pia kufanya maamuzi hata kama kuna nafasi ndogo, kitu ambacho wachezaji walioingia kwa kiasi kikubwa walikuwa na huo uwezo hasa kwa Miquissone, lakini pia hata kwa Baleke. Kwa hiyo aina ya sub ililenga pia ama ilikwenda pia kubadilisha matokeo, ndio maeneo ambayo pia ilikwenda kubadilisha matokeo. Aliingia pia Moses Phiri katika eneo la kushambulia, manake ameongeza pia mtu ambaye ana kasi, lakini pia mtu ambaye ana ukatili wa hali ya juu katika eneo la mwisho.
Ya pili na Mwenda baadaye.
Kwa hiyo ukitazama kwa jinsi ambavyo mabadiliko ya timu zote mbili yaliyofanyika, kila mmoja alilenga kwa namna yake. Simba aliwaza zaidi kwamba akipata mpira alitazama zaidi lango la timu pinzani, lakini Singida wao walipambana kwanza kutaka kukata mawasiliano ya Simba then ndio waende kushambulia. Ukitazama aina ya nafasi ambazo walizokosa kosa Singida, unasema walikosa mtu ambaye ana ukatili wa hali ya juu katika eneo lao la mwisho. Ukiwatazama Simba unasema walipata watu ambao wana ukatili katika eneo la mwisho, kuanzia kwenye kupiga free kick kwa Miquissone mpaka kwa maana aliyetoa pasi, I mean sio free kick, kwa maana ya Miquissone mpaka kwa aliyefunga goli Moses Phiri. Kwa hiyo eneo la kwanza ni eneo la sababu kila mwalimu ambaye wakati anafanya mabadiliko kuna kitu ambacho alilenga kiende kutokea. Maruf Shakir alitoka kwa upande wa Singida. Manake umemtoa mchezaji mwenye skills na mwenye uwezo wa kufanya maamuzi. Unaingia mchezaji ambaye katika eneo la kiungo anahitaji pengine kutumia energy kubwa sana kwenye kupata mpira, lakini sio mpigaji pasi mzuri. Kitu ambacho mwalimu wao amekiri kwamba kipindi cha pili mshambuliaji wao alikuwa amebaki idle, kwamba hana msaada. Namba 10, namba 10 ambayo alikuwa anamtegemea aende akasogea katika eneo la kushambulia ama wale wa pembeni wamsogelee wampe malisho ya kutosha, ikawa ni sehemu tofauti kwake yeye, akawa amebaki kama vile ni mtu ambaye ametengwa, hali ambayo ikawa anafanya mpira mingi nafika, lakini hakukuwa na mtu ama katikati yake yupo Fondo pamoja na Kennedy Juma. Kwa hiyo kwa namna fulani ya mabadiliko ambayo yamefanyika yalichagiza matokeo kuwa hivi. Lakini eneo la pili ni hilo eneo la kujitoa. Ilikuwa ni mechi nzuri sana. Yaani Singida walionyesha kama mechi wanaitaka kuanzia filimbi wakati inapulizwa kuanza kwa mechi mpaka mechi inamalizika. Vivyo hivyo pia kwa Simba wameonyesha hiyo hali kwamba sisi tunautaka mchezo, sasa njoni tuugombee. Kuna mazingira ambayo nasema Eneo la katikati la uwanja kipindi cha pili, baada ya kuongeza watu katika eneo la katikati kwa Singida, Simba wakaanza kukatika taratibu katika mazingira ambayo wanategemea zaidi katika maeneo ya pembeni ili wapate huduma na kwenda kushambulia. Kwa hiyo sababu pia zimewalipa walimu, lakini ilikuwa ni moja ya mechi nzuri ambayo kila mmoja alistahili pengine kupata alama tatu kwa nafasi yake, kwa maana kutokana na ubora ambao angeonyesha eneo la kushambulia, lakini Simba amestahili zaidi.
Haya, Simba wamestahili zaidi ya kupata ushindi huo wa mabao 2-1. Na kwa upande
Ya timu pinzani. Kuna scenario moja itokea katika kipindi cha kwanza mwishoni mwishoni pale kulikuwa na ombwe ama kulikuwa na gap katikati ya uwanja pale, na akagundua kuna eneo ambalo kwa viungo wa chini wa Simba Mzamiru Yassin na Fabrice Ngoma kwa katika sehemu yao, yeye akarudi nyuma akaenda akakava nafasi ile na akawa amesaidia timu isiruhusu madhara katika eneo kama hilo. Na ndio maana kwa siku za hivi karibuni mwalimu Robertinho amekuwa anampa nafasi John Bocco. Ni mtu ambaye ukiangalia licha kwamba ni mshambuliaji, lakini kuna majukumu mengine ambayo anatimiza ya kimsingi ya timu anaipa nafasi wai. Ndio nafasi ambayo inampa nafasi hata Kibu kuanza katika michezo mbalimbali ya Simba, kwamba ni mtu ambaye ana uwezo wa kushambulia, lakini timu ikiwa ina mpira vile vile amekuwa na faida. Kuna baadhi ya wachezaji kwamba timu ikiwa ina mpira faida wanakuwa hawana yote. Lakini hawa nimemzungumzia Bocco na Kibu Dennis, timu ikiwa ina mpira utaona faida yao, utaona umuhimu wao katika timu, lakini timu ikiwa na mpira nao umuhimu wao unaona, maana yake wanafunga, wanatengeneza magoli. Kwa mfano mechi iliyopita Bocco amefunga goli katika ushindi wa magoli 3-1 dhidi ya Prison, lakini leo hii mpaka sasa hivi Simba kwa mbele kwa goli 1-0. Ni jitihada ambazo amezifanya Kibu Dennis za kuweza kuwatoka kina Marouf Tchakei, kina Duke na kwenda kutoa pasi ya goli ambayo amefunga Saido Ntibazonkiza.
Kibu Dennis nao
Kwa ni kitu ambacho kwa mwalimu amekuwa na faida nacho, kwamba hata kama timu inakuwa haina mpira ana watu ambao wanaweza kwenda kukava maeneo kama hayo, kwamba na viungo ndio wawili Fabrice Ngoma na Mzamiru Yassin, lakini bado uwepo kina Saido, uwepo kina Kibu Dennis, kina Bocco wanarudi wanashuka chini zaidi, inawapa eneo la kuweza kukaba. Maana yake Singida ukiangalia nyota mmoja mmoja ni nyota ambao wana vipaji sana, kina Marouf Tchakei, kina Elvis Rupia, leo Bruno amekabwa kabisa umuone katika harakati zake za hapa na pale.
Wamemtia mfukoni.
Lakini bado hata winga wao kina Nicolas Gyan amekuwa na ubora mno katika kupush timu kwenda mbele, lakini leo hii the way anavyocheza Simba unaona ni kama ameweza kuziba mianya yote. Ndio maana mpaka sasa hivi Simba amekuwa mbele katika mchezo huu wa goli 1-0. Mechi ambayo ni tofauti na msimu uliopita. Msimu uliopita Simba mpaka sasa hivi alikuwa nyuma kwa goli 1. Maana mechi iliyopita katika uwanja wa Liti ilisha kwa sare ya 1-1.
Ndio.
Wakianza kufungwa Simba kupitia kwa Deus Kaseke, baadaye dakika za jioni akaenda kusawazisha.
Ndio Kaseke.
Safari imekuwa tofauti, Simba ametangulia, na kama wasipokuwa makini Singida Big Stars maanake wana watu Simba katika eneo la benchi ya kina Jean Baleke ambao na hatari katika eneo la box, inawezekana wanaweza kupata magoli mengine kama wasipokuwa makini katika ukuta ule wa nyuma, ambao ukiangalia kwa kiasi fulani Simba amekuwa bora katika kutengeneza nafasi na kutumia nafasi ambazo wamezipata na kufunga ilo goli moja mpaka sasa.
Haya, bao 1 kwa Simba wanaongoza mpaka sasa, Singida wako nyuma licha ya kwamba wanacheza kwenye uwanja wao wa nyumbani. Nini kimewasibu Singida?
Kwanza game approach ya Simba imekubali zaidi na ya Singida imekataa, kwa sababu kuna yale maeneo ambayo nilijaribu kuyazungumzia kabla ya mechi kuanza. Ndio maeneo hayo hayo ambayo yamekwenda kuonyesha utofauti mkubwa sana kwa pande zote mbili. Kipindi cha kwanza utakwenda na Kibu Dennis, utakwenda na Mzamiru Yassin kama washaji ambao wamekuwa na mchezo mzuri sana. Kibu Dennis ameassist, Mzamiru amekimbia kwa energy kubwa sana katika kila nukta kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu yake inapata kile ambacho inastahili kwenye kupoka mpira ama kwenye kuendeleza shambulizi ambalo wamekuwa wakilifanya ama kuendeleza umiliki wa mpira ambao Simba wamekuwa nao. Upande wa kulia wa Simba ndio upande wa kushoto wa Singida Big Stars.
Singida Big Stars
Maana yake Gadiel Michael Kamagi amewekwa sana mfukoni, ndio upande ambao amekuwa akicheza na Marouf Tchakei katika mazingira ambayo unasema hajawa na nyakati nzuri, wamelazimika kupishana na mara nyingi Kibu Dennis amewini mpira
Maarufu Natali Chenga alomtoka amemtoka Maarufu Tchakei akata amemgeuza.
ile ambayo imeenda kuzalisha assist ambayo Saido akaenda akafunga. Ile eneo la kwanza, kwa maana eneo lao hai Singida leo limeshindwa kufanya kazi vizuri. Lakini eneo la pili, eneo la katikati la kiwanja, Ukitazama kumekuwa na bato kubwa sana ya kuupoka na yani kuupata na kuukimbiza mpira. Yeyote yule ambaye ataweza kufanya kazi mara mbili zaidi ya mwenzake ndiye ambaye amekuwa ananufaika na kila kitu ambacho kinatokea uwanjani, kitu ambacho Simba wameonekana kunufaika kwa kukimbia katika hayo maeneo ama kwenda kukimbia mara kilomita nyingi zaidi kwa ajili ya kupata mpira. Angalia namna ambavyo Singida wakipata mpira wamelazimika kupiga mpira mirefu ambayo ilikuwa inakwenda kudondoka nyuma wale viungo wawili wa chini kwa maana ya Mzamiru na Fabrice Ngoma.
Fabrice Ngoma.
Unaona kwa namna gani ambavyo wanampress mtu ambaye atakuwa ameupata huo mpira kiasi ambacho mpaka yeye mwenyewe anajigonga gonga na kupoteza na kurudi katika miguu ya Simba. Kwa hiyo plani yao haikuzaa matunda. Hata ukirudi kwenye upande wa kushoto kwao, kwa maana kulia kwao hakukuwa na nyakati nzuri zaidi ambazo zilipeleka mashambulizi mengi. Yes, Chama amejitahidi kuonyesha kwamba akipoteza mpira na utafuta, lakini pia kuto kuacha na uhuru mkubwa sana ya nyota wa Singida wakiwa na mpira. Kwa hiyo mechi imekuwa ya uharaka zaidi. Mechi imekuwa ya kukimbia na kukimbizana, ya kujibu mapigo. Mpaka dakika 20 na Simba na target 4, Singida ilikuwa na target 1, ambapo katika hizo 4 zilikuwa zimezalisha goli moja kwa upande wa Simba.
Goli moja.
Kwa hiyo unaona ni kwa namna gani ambavyo wamekuwa na nyakati nzuri zaidi leo hii Simba kwenye kutengeneza nafasi, na sio tu ile goli ambalo wamefunga au sio hizo on target ambazo wamepiga, zipo nafasi ambazo nasema positioning wachezaji wengine hazikuwa bora, na ingekuwa zimekuwa bora maana yake wangekuwa na tap to in mipira ambayo ingekuwa inapatikana. Kwa hiyo kwa namna fulani game approach ya Singida imekataa kwa kipindi cha kwanza, lakini kwa Simba imefanikiwa kwa sababu hata idadi ya makosa ambayo leo wamefanya sio kubwa kiasi ambacho angetakiwa kuadhibiwa sana kama kungekuwa na timu ambayo sio dhaifu katika eneo la kushambulia ama timu ambayo imekuwa na ukatili katika eneo la kushambulia. Bado tukibaki hapo katika eneo la kushambulia la Singida, bado walijawa na nyakati nzuri. Tulikuwa tunazungumza hapo off mic kwamba Elvis Rupia licha kuwa na hizo namba zake ambazo kuna nazo goli 2 katika mechi almost 3 alizocheza mpaka sasa hivi, mechi 4 alizocheza mpaka sasa hivi, bado ameonekana kuwa na hiyo changamoto ya sio tu positioning yake, yani kwa maana hapo eneo ambalo anakaa, lakini hata yeye mwenyewe pia amekuwa si mchezaji wa mwenye uharaka ama mwenye utayari muda wote, sio mwepesi, amekuwa mzito, kitu ambacho kikaanza kutupa maswali kwamba tuanze kumrudia na kuanza kumpekua kwamba amekuwa na changamoto ipi.
Yeah.
Nadhani swala la pattern limekuwa ni sehemu ya changamoto kwake kwa sababu goli ambalo alifunga Nicolas Gyan
The future.
dhidi ya Future, nafasi ilitengenezwa.
Maarufu alifunga goli la kichwa la kwanza katika ile mechi ya marudiano, ndio?
Yes, Maarufu alifunga goli, assist alitengeneza Nicolas Gyan.
Alitengeneza Nicolas Gyan, yeah.
Mechi ya hapa dhidi ya Azam FC alifunga Maarufu Tchakei, si ndio?
Yeah. Ndio.
Mechi ya Mtibwa amefunga goli Elvis Rupia, assist ametoa Nicolas Gyan.
Elvis Rupia, yeah. Yeah, Gyan, yeah.
Maana yake kwa namna fulani Gyan kucheza chini zaidi kumepunguza kitu katika eneo la kushambulia la Singida.
La Singida.
Kwa hiyo ni kuwa na nyakati ngumu kipindi cha kwanza kwa Singida kumekuwa ni sehemu ya faida, ama kasoro ndogo ndogo ambazo zimeonekana kipindi cha kwanza kwa Singida zimekuwa ni sehemu ya faida kwa Simba ambayo wameweza kutumia na kuondoka na goli moja.
Wakati huo katika uwanja wa Sokoine ametangulia.